Mheshimiwa Spika, ninaomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu sasa lipokee na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya mwaka 2020/21 na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka 2021/2022. Na Mheshimiwa Spika, ninaomba hotuba yangu yote iingie kwenye taarifa rasmi za bunge kama ilivyo. Mheshimiwa Spika, awali ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uzima na afya njema pamoja na kuniwezesha kuwasilisha hotuba yangu katika bunge hili la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021 nchi yetu ilimpoteza mwanamageuzi mpendwa wa wananchi wa Tanzania na aliyekuwa mbeba maono mapana ya maendeleo, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia vyombo vyake vya usalama imekuwa ni miongoni mwa wanufaika wakubwa wa miradi iliyojengwa na inayoendelea kutekelezwa kutokana na juhudi za hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ikiwemo ujenzi wa ofisi za makao makuu ya vyombo hivyo na ujenzi wa makazi ya askari. Wizara itaendelea kusimamia kikamilifu utekelezaji wa miradi inayoendelea kama ilivyokusudiwa, ikiwa kumuenzi hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Amina. Mheshimiwa Spika, tarehe 19 Machi mwaka 2021, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliapishwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kumpongeza kwa dhati kushika nafasi hii ya juu katika uongozi wa nchi yetu. Ninamuomba Mwenyezi Mungu amwangazie baraka na neema zote ili aliongoze taifa letu kwa amani, utulivu na mafanikio makubwa ya maendeleo. Hotuba za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alizitoa tangu kushika madaraka ya urais zimempambanua na kumuonesha ni namna gani alivyo na uzalendo, umahiri, ubunifu, uadilifu, ujasiri na uwezo mkubwa wa kuliongoza vema taifa letu. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inatumia nafasi hii kuahidi kutekeleza maelekezo na maagizo yake wakati wote. Mheshimiwa Spika, pongezi zangu pia nazitoa kwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa kupendekezwa na Mheshimiwa Rais kushika nafasi hiyo. Pongezi nyingine nazitoa kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa ushindi wa kihistoria wa asilimia 76.27 aliyopata katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba mwaka 2020. Ushindi huo ni wa kihistoria na ameanza kuonesha nia na dhamira ya dhati ya kuibadilisha Zanzibar. Mheshimiwa Spika, mapitio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2021. Katika mwaka wa fedha 2021, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi iliidhinishiwa bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 902.63. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 481.5 ni kwa ajili ya mishahara, shilingi bilioni 382.84 ni matumizi mengineyo na shilingi bilioni 38.29 ni za miradi ya maendeleo. Hadi kufikia mwezi Machi 2021, jumla ya shilingi bilioni 707.16 ilipokelewa na wizara, sawa na asilimia 78 ya bajeti yote iliyoidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mafanikio yaliyopatikana katika mwaka wa fedha 2021. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka 2021, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imepata mafanikio mbalimbali yakiwemo kukamilika kwa awamu ya kwanza ya ujenzi wa kiwanda cha kuzalisha bidhaa za ngozi kilichopo gereza la Karanga Moshi, kukamilika kwa ofisi ya makao makuu ya Jeshi la Magereza katika eneo la Msalato jijini Dodoma, kukamilika kwa ujenzi wa nyumba 79 za makazi zenye uwezo wa kukaa familia 152 katika vituo vya magereza nchini na kamilika nyumba 19 za kuhudumia familia 38 za askari wa jeshi la polisi katika mikoa ya Arusha, Geita na Mwanza. Mheshimiwa Spika, mafanikio mengine ni kujengwa kwa kiwanda kipya cha ushonaji wa sare za askari katika eneo la Kurasini, Dar es Salaam, kutekelezwa kwa asilimia 90 ya ujenzi wa kituo cha zimamoto na uokoaji wilaya ya Chamwino, Dodoma, kujengwa kwa kambi za mafunzo Ya idara ya uhamiaji iliyopo eneo la Boma Kichakamiba wilaya ya Mkinga mkoa wa Tanga, kuzalishwa na kusambazwa vitambulisho 925,342, kuokolewa kwa wahanga 165 wa biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu na kupatikana kwa suluhisho la kudumu kwa wakimbizi wapatao 1047 waliopelekwa katika mataifa mbalimbali. Mafanikio mengine kwa kirefu yapo katika kitabu changu cha hotuba. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 21/22 Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imeweka kipaumbele katika kutekeleza maeneo yafuatayo: kuendeleza kudumisha amani na usalama nchini, ujenzi wa ofisi za makazi na askari, usajili na utambuzi wa watu 1,438,735, kupunguza msongamano wa wafungwa na mahabusu magerezani, kuendelea kutekeleza mkakati wa mapinduzi ya kilimo kwa ajili ya kujitosheleza kwa chakula cha wafungwa na mahabusu, kukamilisha ujenzi wa kiwanda cha kuchakata ngozi katika eneo la gereza la Karanga Moshi, kukamilisha na uunganishaji wa mfumo wa udhibiti wa mipaka yani e-border katika ofisi za uhamiaji za mikoa na wilaya. Maeneo mengine ya kipaumbele, Mheshimiwa Spika, yametajwa katika kitabu changu cha hotuba. Mheshimiwa Spika, hali ya usalama nchini. Kwa ujumla, nchi yetu imeendelea kuwa katika hali ya amani na utulivu na usalama na kuwezesha wananchi kuendelea na shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Aidha, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama nchini viliwezesha kufanyika kwa amani na utulivu uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani mwezi Oktoba mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, mwezi Julai mwaka 2020 hadi Machi 2021, jumla ya makosa makubwa ya jinai yaliyojumuisha makosa dhidi ya binadamu, maadili ya jamii na kuwania mali yaliyotolewa taarifa katika vituo vya polisi nchini yalikuwa 37,230 ikilinganishwa na makosa 44,277 katika kipindi kama hicho kwa mwaka 19 na 20. Hii inaonyesha kuwa makosa 7,047 yamepungua sawa na asilimia 15.9. Kupungua kwa makosa hayo kumetokana na ushirikiano mzuri baina ya jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, wananchi pamoja na wadau wengine. Mheshimiwa Spika, usalama barabarani. Hali ya usalama barabarani nchini imezidi kuimarika kutokana na usimamizi mzuri wa jeshi la polisi kuhusu sheria za usalama barabarani, ushirikiano wa wadau, kuongezeka kwa utii wa sheria bila shuruti kwa madereva na watumiaji wengine wa barabara, hivyo kuwezesha kupungua kwa matukio ya ajali, vifo na majeruhi. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka 2021, jumla ya matukio makubwa ya ajali 1228 yalitolewa taarifa katika vituo vya polisi ikilinganishwa na matukio 1920 katika kipindi kama hicho mwaka 2020, ikiwa ni sawa na kupungua kwa matukio ya ajali asilimia 36.04. Katika mwaka 21/22, jeshi la polisi litaendelea kutoa elimu kwa umma, kuchukua hatua kali kwa wanaokiuka sheria, kuanzisha kanzidata ya kuwatambua madereva wa bajaji na bodaboda na hivyo kuongeza ufanisi katika usimamizi wa usalama barabarani. Natoa wito kwa watumiaji wote wa barabara kuendelea kutii sheria barabarani ili kuhakikisha usalama wao na watu wengine. Mheshimiwa Spika, operation ya kupambana na uhalifu. Katika kudhibiti kupambana na uhalifu wa aina zote hapa nchini, jeshi la polisi limefanya operation mbalimbali kwa kushirikiana na taasisi nyingine. Katika operation hizo risasi 280, silaha 134 zilikamatwa. Aidha, jumla ya watuhumiwa 138 walikamatwa na kufikishwa mahakamani na kesi zao zinaendelea. Vile vile nyara za serikali 986 zenye thamani ya shilingi bilioni 1.37 zilikamatwa na watuhumiwa 441 walifikishwa mahakamani. Jeshi la polisi katika mwaka 21/22 litafanya ukaguzi kwa wamiliki wa silaha ili kujiridhisha kuwa wanatekeleza kwa ukamilifu matakwa ya sheria husika pamoja na kudhibiti wizi wa nyara za serikali. Aidha, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine litaendelea kudhibiti vitendo vya uhalifu katika mpaka wa Tanzania na Msumbiji. Mheshimiwa Spika, katika kuboresha mazingira ya kufanyia kazi na makazi ya askari, utekelezaji wa miradi ya ukarabati wa ujenzi wa nyumba za makazi, vituo vya polisi na majengo ya ofisi unaendelea. Ujenzi wa majengo mawili yaliyoko eneo la Mabatini jijini Mwanza yenye uwezo wa kuhudumia familia 24 za askari unaendelea, ambapo jengo moja limekamilika na jingine liko katika hatua ya umaliziaji. Shilingi milioni 310.78 zimetolewa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. Mheshimiwa Spika, miradi mingine ni kama inavyoonekana katika kitabu changu cha hotuba. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 2.917 kwa ajili ya vituo vya polisi vya na majengo ya ofisi. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 1.5 zitatumika kujenga mabweni na hospitali katika chuo cha polisi Kurasini Dar es Salaam, na kiasi kinachobaki cha shilingi bilioni 1.47 kitatumika kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi daraja C Mkokotoni Kaskazini Unguja, ujenzi wa kituo cha polisi daraja A katika mji wa serikali Mtumba mjini Dodoma, ujenzi wa kituo cha polisi daraja A wilaya ya Kigamboni mkoa wa kipolisi Temeke, na kukamilisha ujenzi wa kituo cha polisi daraja B wilaya ya Mbalizi mkoani Mbeya. Aidha, vipo vituo vinne vya polisi daraja C ambavyo vimekamilika vimetajwa kwenye kitabu changu cha hotuba. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 21/22 Jeshi la Polisi limepanga kutekeleza miradi ya kipaumbele ambayo ni kukamilisha ujenzi wa kituo cha polisi daraja A Lushoto mkoani Tanga kwa shilingi milioni 250, kumalizia ujenzi wa jengo la ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mara kwa gharama ya shilingi milioni 450, kumalizia ujenzi wa kituo cha polisi daraja C Ludewa Njombe kwa gharama ya shilingi milioni 300, kuendelea na ujenzi wa kituo cha polisi daraja A Mtumba katika mji wa serikali Dodoma kwa gharama ya shilingi milioni 601.1, kuanza ujenzi wa kituo cha polisi daraja A Kigamboni Dar es Salaam utakaogharimu shilingi milioni 899.48, kuanza ujenzi wa kituo cha polisi daraja C Nyakanazi Kagera kwa shilingi milioni 60, na kukarabati jengo la ofisi kikosi cha anga kwa gharama ya shilingi milioni 120. Vile vile miradi iliyoanza kutekelezwa kwa nguvu za wananchi itakamilishwa, ambapo shilingi milioni 200 zimetengwa kwa ajili ya mradi wa nyumba 12 za makazi Kaskazini Pemba na shilingi milioni 200 zitatumika katika mradi wa nyumba 14 za makazi Kusini Pemba. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 21/22 Jeshi la Polisi litaendelea kuwashirikisha wadau katika ujenzi wa vituo vya polisi, majengo ya ofisi na makazi ya askari nchini kote, pamoja na kukamilisha miradi ya ujenzi iliyosimama. Hivyo ninatumia fursa hii kuwaomba waheshimiwa wabunge na wananchi kwa ujumla kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi katika ujenzi wa vituo vya polisi na nyumba za askari, makazi ya askari ili kuimarisha hali ya ulinzi na usalama nchini. Mheshimiwa Spika, Jeshi la Magereza. Hali ya ulinzi na usalama katika Jeshi la Magereza imeendelea kupokea, kuwapokea, kuwalinda na kuwapatia huduma muhimu wahalifu wanaoletwa magerezani kwa mujibu wa sheria za nchi. Hadi kufikia Machi 2021, jumla ya wafungwa na mahabusu 33,570 walikuwepo katika magereza yote nchini. Kutokana na msongamano wa wafungwa na mahabusu magerezani, Jeshi la Magereza limeendelea kutumia utaratibu wa kifungo cha nje, ambapo katika kipindi cha Julai 2020 hadi Machi 2021 jumla ya wafungwa 881 walitolewa magerezani kwa utaratibu wa kifungo cha nje. Aidha, wafungwa 3319 walioachiliwa huru na msamaha wa Mheshimiwa Rais, vile vile kupitia programu ya huduma kwa jamii na huduma ya uangalizi, jumla ya wafungwa 2253 walihukumiwa kutumikia adhabu hizo kwenye jamii, na hivyo kufanya jumla ya wafungwa wote waliotoka gerezani katika kipindi hicho kufikia wafungwa 6453. Mheshimiwa Spika, kujitegemea kwa chakula cha wafungwa na mahabusu. Jeshi la Magereza limeendelea kutekeleza mpango wa mapinduzi ya kilimo kwa mwaka ambao mpango huo ni wa mwaka 2021 hadi 24/25 kwa ajili ya kujitosheleza kwa chakula cha wafungwa na mahabusu. Katika msimu wa kilimo wa mwaka 2019 na 20, Jeshi la Magereza limefanikiwa kuvuna tani 4720 za mahindi, tani 1120 za mpunga, tani 298 za maharage na tani 43.6 za alizeti. Katika msimu wa mwaka 2020/21 jumla ya ekari 11,185 zimelimwa, ambapo ekari 5465 zimepandwa mahindi, 2511 mpunga na 1331 maharage na 1490 zimepandwa alizeti kwa matarajio ya kuvuna tani 5530.73 za mahindi, tani 1478.63 za mpunga na tani 290 za maharage. Mheshimiwa Spika, katika kuboresha mazingira ya kazi, Jeshi la Magereza limekamilisha ujenzi wa ofisi ya makao makuu katika eneo la Msalato Dodoma, ambaye ilizinduliwa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya 5 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 4 Februari mwaka 2021. Aidha, jumla ya shilingi bilioni 2.5 zilitolewa kwa ajili ya kuendeleza na kazi zote zilizobaki.
Serikali pia ilitoa shilingi bilioni 3.5 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa nyumba 173 zenye uwezo wa kukaa familia 326 zilizokuwa zimeanza kujengwa kwa kutumia rasilimali zinazopatikana katika maeneo ya magereza. Ujenzi huo utasaidia kupunguza changamoto ya nyumba za makazi ambapo kwa sasa zipo nyumba 5,057 ikilinganishwa na mahitaji ya nyumba 12,500 zinazohitajika. Mheshimiwa Spika, katika kuboresha utendaji wa kazi wa jeshi la magereza, serikali imelipatia jeshi hilo magari 9 kwa ajili ya shughuli za utawala. Magari hayo yatasaidia kupunguza changamoto za usafiri kwa viongozi na waandamizi. Aidha, mwaka 2021/22 shilingi bilioni 4.66 zimetengwa kwa ajili ya kununua magari 23 kwa shughuli ya jeshi la magereza. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa lengo la uchumi wa viwanda. Katika kusaidia kufanikisha lengo la uchumi wa viwanda, Jeshi la Magereza limekamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa kiwanda cha samani Msalato na ufungaji wa mashine ambazo umefikia 90% na utakamilika mwezi Juni mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeendelea kutekeleza majukumu lake la msingi ambapo limefanya ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto katika magari na maeneo mbalimbali. Hadi kufikia mwezi Machi 2021, jumla ya maeneo 36,703 yalikaguliwa, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 5.25 kilikusanywa kutokana na ukaguzi huo. Aidha, jeshi hilo limefanikiwa kuzima moto na kufanya uokoaji katika matukio 2172. Aidha, kutambua umuhimu wa huduma hiyo, wadau wametoa msaada wa magari 10 ya utawala. Katika mwaka 2021 na 22, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limepanga kununua magari mengine 8 ya utawala na magari mawili kwa ajili ya kuzimia moto na vifaa mbalimbali kwa kuzima moto na uokoaji. Mheshimiwa Spika, miradi inayotekelezwa na Jeshi la Zimamoto katika mwaka 2021, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji inatekeleza mradi wa ujenzi wa nyumba za maafisa askari eneo la Kikombo jijini Dodoma, ambapo ujenzi wa majengo 6 yenye ghorofa 5 umekamilika na jumla ya shilingi bilioni 2.9 zimetumika. Pia mradi wa ujenzi wa kituo cha zimamoto wilaya ya Chamwino Dodoma umefikia 75%. Mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 1.19 iliyotolewa na Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia mfumo wa uboreshaji wa miundombinu ya jiji la Dodoma. Mheshimiwa Spika, idara ya uhamiaji. Idara hii imeendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ya utoaji wa huduma kwa wageni na raia kupitia mfumo wa kielektroniki. Kwa sasa usimikaji wa mfumo wa usimamizi na udhibiti wa mipaka, yani e-border system, umekamilishwa katika ofisi za uhamiaji za mikoa. Aidha, katika kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya serikali, zoezi la kuunganisha mfumo wa kielektroniki wa malipo ya serikali linaendelea katika ofisi za uhamiaji. Hadi kufikia mwezi Machi 2021, mfumo huu umeunganishwa katika ofisi za uhamiaji za mikoa 29, vituo 16 vya kuingia na kutoka nchini na ofisi 44 za ubalozi wa Tanzania. Katika mwaka 21/22, zoezi la uunganishaji wa mfumo huu litaendelea katika mikoa na vituo vya uhamiaji vilivyobaki. Misako na doria ya uhamiaji. Shughuli ya misako na doria ya uhamiaji zimeendelea kufanyika, Mheshimiwa Spika, katika maeneo ya mipakani, migodini, viwandani, mahotelini na kwenye mashamba makubwa. Lengo ni kudhibiti wahamiaji haramu, ikiwa ni pamoja na kuwabaini wageni wanaofanya kazi kinyume na sheria. Katika kipindi cha Julai 2020 hadi Machi 2021, jumla ya watuhumiwa 15,786 wa makosa ya kiuhamiaji walikamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Katika kuimarisha shughuli za misako na doria, serikali imetoa magari 16 ya idara ya uhamiaji. Aidha, ununuzi wa magari 6 umekamilika hadi kufikia mwezi Juni umekamilika na hadi kufikia mwezi Juni 2021 magari yote yatakuwa yamepokelewa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 21/22 Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia idara ya uhamiaji itaendelea na ujenzi wa ofisi ya uhamiaji makao makuu Dodoma, ujenzi wa majengo ya ofisi zilizopo katika mikoa ya Geita kwa gharama ya shilingi milioni 813.49, Mtwara shilingi milioni 878.66 na Lindi shilingi milioni 297.32. Aidha, makazi ya maafisa na askari wa uhamiaji yataboreshwa na kufanya ukarabati wa nyumba katika mikoa ya Tabora, Pwani ambapo shilingi milioni 300 zimetengwa. Maeneo mengine yatakayoshughulikiwa, Mheshimiwa Spika, ni kama yanavyoonekana katika kitabu changu cha hotuba. Mheshimiwa Spika, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa. Hadi kufikia mwezi Machi 2021 usajili wa wananchi umefikia watu 22,345,948 ikilinganishwa na lengo la kusajili watu 25,237,954. Pia namba za utambulisho 18,762,822 zimezalishwa na kugawiwa kwa wananchi. Aidha, NIDA imezalisha na kusambaza vitambulisho 925,342 na hivyo kufanya idadi ya vitambulisho vilivyozalishwa na kusambazwa hadi Machi 2021 kufikia 7,028,567 katika wilaya 34 za Tanzania bara na Zanzibar. Kazi za uzalishaji vitambulisho katika wilaya 116 zilizobaki inaendelea na inatarajiwa kukamilika mwezi Julai mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi, NIDA imeendelea kuunganisha taasisi za umma na binafsi katika kanzidata yake. Lengo ni kuwezesha wadau kuhakiki taarifa za watu wanaopata huduma na hivyo kuongeza ufanisi wa utoaji huduma kwa jamii na kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 21/22 NIDA itaendelea na zoezi la usajili na utambuzi katika wilaya na mikoa yote nchini na jumla ya shilingi bilioni 10.08 zimetengwa kwa ajili ya shughuli hizo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inashughulikia pia masuala ya jumuiya za kidini na zisizo za kidini. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia ofisi ya msajili wa jumuiya ina jukumu la kusajili jumuiya za kidini na zisizo za kidini, kufuatilia utendaji, uendeshaji na kushiriki katika utatuzi wa migogoro ya jumuiya zilizosajiliwa. Katika kipindi cha Julai mwaka 2020 hadi Machi 2021, jumla ya maombi ya usajili wa jumuiya 331 yalipokelewa. Jumuiya 124 zilisajiliwa ambapo 10 ni za kidini na 114 sio za kidini. Maombi matatu yalikataliwa kwa kutotimiza vigezo vya usajili na 104 yanaendelea kufanyiwa kazi. Aidha, migogoro 9 imesuluhishwa kati ya 11 iliyokuwepo. Nitoe wito kwa vikundi ambavyo havijasajiliwa vifike katika ofisi ya msajili wa jumuiya kwa ajili ya kusajiliwa kwa mujibu wa sheria ya jumuiya sura namba 337. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 21/22 Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi itafungua ofisi 4 za usajili wa jumuiya katika kanda za Mashariki mkoa wa Dar es Salaam, kanda ya Ziwa mkoa wa Mwanza, kanda ya Nyanda za Juu Kusini mkoa wa Mbeya na Nyanda za Kaskazini mkoa wa Kilimanjaro. Lengo ni kurahisisha utoaji wa huduma za jamii. Mheshimiwa Spika, biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Katika kipindi cha mwaka 2021, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kushirikiana na wadau imefanikiwa kuwaokoa na kuwasaidia jumla ya wahanga 165 waliokuwa wametumikishwa katika kinyume na sheria. Kati yao wahanga 163 walikuwa wakitumikishwa hapa nchini na wahanga wawili walikuwa nchini Iraq na Malaysia. Wahanga wote walipewa huduma muhimu kama chakula, matibabu, msaada wa kisheria na wa kisaikolojia. Vile vile wizara iliratibu zoezi la kutambua familia za wahanga 77 raia wa Tanzania na kuwaunganisha na familia zao. Katika kipindi hicho wahalifu 26 wanaojihusisha na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu walikamatwa na jumla ya kesi 7 zilifunguliwa mahakamani. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 21/22 wizara kupitia sekretarieti ya kuzuia na kupambana na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu imepanga kufanya kazi za kipaumbele zikiwemo kukamilisha uandaaji wa mpango kazi wa kitaifa wa kuzuia biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu mwaka 21 hadi 24 na kuanza utekelezaji wake, kuimarisha ulinzi, usalama na uhifadhi wa wahanga, kuendeleza, andaa na kutekeleza miongozo kwa ajili ya kutambua wahanga na kuwawezesha kupata huduma mbalimbali, kuandaa utaratibu wa kitaifa wa kutoa huduma kwa wahanga na kuandaa mfumo wa kitaifa wa kuratibu masuala ya biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Mheshimiwa Spika, huduma kwa wakimbizi. Hadi kufikia mwezi Machi 2021, serikali ilikuwa ina waomba hifadhi wakimbizi 273,252. Pia huduma za jamii zinaendelea kutolewa kwa wakimbizi na waomba hifadhi kwa kushirikiana na UNHCR, WFP pamoja na mashirika ya hisani ya kimataifa na ya ndani ya nchi. Katika kuwatafutia suluhisho la kudumu wakimbizi, serikali kwa kushirikiana na UNHCR na IOM imewahamishia nchi ya tatu jumla ya wakimbizi 1047 ambao walipelekwa katika nchi za Australia, Canada, Ireland, Marekani, Ubelgiji na Ufaransa. Walirejeshwa kwa hiari nchini Burundi. Mheshimiwa Spika, shukrani. Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini kuiongoza wizara hii. Pamoja na maelekezo na miongozo yake kwangu na kwa wizara ninayoiongoza. Mwenyezi Mungu amjalie rais wetu neema ya uhai na afya njema ili aweze kusimamia utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa miaka 5 na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 kwa mafanikio makubwa, huku nchi yetu ikiwa na amani na utulivu. Mheshimiwa Spika, namshukuru pia Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maelekezo na miongozo yao wanayotupatia katika utekelezaji wa majukumu ya wizara yetu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru wewe binafsi, Naibu Spika, wenye viti wa kamati za kudumu za Bunge, ikiwemo mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Comrade Mussa Azzan Zungu, na wajumbe wa kamati hiyo kwa kutoa ushauri na kuboresha mambo mbalimbali katika wizara, ikiwemo kupitia na kuchambua makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka 21/22. Vile vile, Mheshimiwa Spika, nitoe shukrani zangu za dhati kwa Naibu Waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Hamisi Hamza Hamisi almaarufu Chiro, mbunge wa jimbo la Uzini Kusini Unguja, kwa kusaidia kusimamia majukumu ya wizara ikiwemo kujibu maswali hapa bungeni kwa umahiri mkubwa na kutoa ufafanuzi wa hoja zinazowasilishwa hapa bungeni. Aidha, ninawashukuru Katibu Mkuu ndugu Christopher Derrick Kadio na Naibu Katibu Mkuu ndugu Raymond Kombwe Kailima kwa usimamizi wao madhubuti wa utekelezaji wa kazi za wizara. Kipekee, Mheshimiwa Spika, pia ni shukrani zangu za dhati ninazitoa kwa wakuu wa vyombo vya usalama vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, nikianza na Inspekta Jenerali wa Polisi Bwana Simon Nyankoro Sirro, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Polisi na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Meja Jenerali Suleiman Mzee, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Bwana John Masunga, ambao wamewezesha upatikanaji wa mafanikio makubwa katika wizara pamoja na kuhakikisha kuna kuwepo na amani na utulivu nchini. Vile vile ninamshukuru Profesa Sufian H. Bukurula, mwenyekiti wa bodi, pamoja na wajumbe wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Polisi, na Meja Jenerali mstaafu Rafael M. Huga, mwenyekiti wa bodi na wajumbe wa shirika la uzalishaji mali wa Jeshi la Magereza. Aidha, nawashukuru kwa dhati wakurugenzi wasaidizi, makamishna wasaidizi, wakuu wa vitengo, maafisa na askari na watumishi wote wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kuendelea kutekeleza vema shughuli za wizara. Kwa namna ya pekee ninazishukuru jumuiya za kidini na zisizo za kidini, vyombo vya habari na wananchi wote wa Tanzania kwa kuendelea kutoa ushirikiano katika kufanikisha utekelezaji wa shughuli za wizara na mambo ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Spika, na kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kutoa shukrani za dhati kwa wadau wa maendeleo tulioshirikiana nao katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Nchi hizo ni Botswana, Burundi, Ethiopia, Jamhuri ya Kenya, Jamhuri ya Korea Kusini, Malaysia, Seychelles, Ujerumani, pamoja na mashirika ya kimataifa kama UNDP, UNHCR, UNICEF, IOM, UN Women, REXA, pamoja na taasisi ya TRAI na kampuni ya GGML kwa kuendelea kutoa misaada ya kifedha, kijamii na kiufundi kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Spika, mwisho lakini si kwa umuhimu, namshukuru sana mke wangu mpenzi Mariana William Naano, ndugu na jamaa kwa ushirikiano mkubwa wanaonipa katika kuniwezesha kutekeleza majukumu yangu. Aidha, kwa namna ya pekee sana, kwa uzito mkubwa, ninawashukuru wananchi wa jimbo langu la Kibakwe kwa kuendelea kuniamini na kunipa ushirikiano katika kuendeleza umoja na mshikamano wa kuchangia shughuli za maendeleo katika jimbo letu. Ninawashukuru sana na tuendelee kushikamana kwa ajili ya ustawi wa jimbo letu. Mheshimiwa Spika, mwisho, lakini kabla sijatoa na kabla sijaomba fedha, ninaomba nikiri kuwa maafisa, wakaguzi, askari na watumishi wa vyombo vya usalama vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi walio wengi wanaishi kwenye makazi yasiyoridhisha na yasiyotosheleza. Aidha, katika wilaya nyingi kuna changamoto ya kutokuwepo kwa vituo vya polisi, magereza, zimamoto na uokoaji na ofisi za uhamiaji. Kwa kutambua changamoto hii, wizara iko mbioni kuandaa mpango kabambe wa ujenzi wa nyumba, ofisi na vituo kwa ajili ya vyombo vyote vya usalama vilivyoko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mpango huu umeanza kufanyiwa kazi katika ngazi ya wataalamu na utakapokamilika utawasilishwa katika mamlaka husika ili kupata mwongozo kwa ajili ya kuendelea na hatua zinazofuata. Mheshimiwa Spika, makadirio ya makusanyo ya mapato kwa mwaka 21/22. Katika mwaka 21/22 wizara imepanga kukusanya mapato ya jumla ya shilingi bilioni 494 milioni 917 laki 473 elfu kutoka vyanzo mbalimbali. Ili kufikia lengo hili, wizara itatekeleza mikakati mbalimbali ya kukusanya mapato ikiwemo ununuzi wa vitendea kazi kama magari na pikipiki, kuendelea kuunganisha na kutumia mifumo ya kielektroniki katika kutoa huduma. Mheshimiwa Spika, maombi ya fedha. Katika mwaka 2021/2022, naomba Mheshimiwa Spika, ninaomba sasa bunge lako tukufu liidhinishe bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 939 milioni 89 na 45 elfu kwa ajili ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka 21/22. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 389 milioni 750 laki 394 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 521 milioni 868 laki 651 ni mishahara na shilingi bilioni 27 milioni 470 ni fedha za miradi ya maendeleo. Kati ya fedha za maendeleo zinazoombwa shilingi bilioni 27 milioni 390 ni fedha za ndani na shilingi milioni 80 ni fedha za nje. Mheshimiwa Spika, baada ya maombi haya ya fedha, ninaomba sasa kutoa hoja.